Mpenzi mtazamaji, natumai hali ni shwari popote pale ulipo. Nasi hapa studioni mambo ni sambamba. Tunakuletea taarifa za habari katika kipindi chetu cha Kurunzi Mashinani. Mie wako Sheila Kayaroyogo na mtangazaji wetu wa lugha ya ishara akiwa ni Ann Wangechi. Karibu. Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amewahakikishia washirika wa Kenya wa kidiplomasia na wawekezaji kwamba taifa hili limekita mizizi katika asasi za katiba thabiti. Mudavadi alisema serikali inawajibika kudumisha kanuni za kikatiba na sheria zilizoko. Alisema hayo wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya kitaifa ya Ufaransa yaliyoandaliwa jijini Nairobi.
Karibu sana. Nimefurahi kwa kuona yeye.
Ni katika sherehe za makala ya sikukuu ya kitaifa ya Ufaransa zilizoandaliwa kwenye ubalozi wa taifa hilo jijini Nairobi, ambapo waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi alichukua fursa hiyo kuwahakikishia washirika wa Kenya wa kidiplomasia na wawekezaji kuwa serikali iko radhi kudumisha katiba na uongozi wa kidemokrasia.
We are committed to providing and maintaining a stable and predictable environment for investment and collaboration.
Mudavadi alisema taifa hili huandaa chaguzi kila baada ya miaka 5 kuambatana na katiba kama ishara ya uwajibikaji wa kidemokrasia na uadilifu.
Our constitution, adopted through a national referendum with 70% public approval, affirms the will of the Kenyan people.
Balozi wa Ufaransa humu nchini Arnaud Suquet kwa upande wake alisifia uhusiano mwema ulioko kati ya Kenya na Ufaransa, huku akitoa wito kwa amani hata wakati wa Kenya wanapotekeleza haki yao ya kikatiba ya kushinikiza uongozi bora.
Tafadhalini tusisahau kwamba amani ni muhimu sana katika ujenzi wa taifa. Mimi binafsi ninatumai Kenya ya kesho itakuwa bora kuliko ya leo.
The government of Kenya continues to defend the constitutional right to peaceful assembly, demonstration and picketing under Article 37, while in equal measure firmly upholding the principle that such actions must remain non-violent and unarmed.
Wakati huo huo, maandalizi ya kongamano la kwanza baina ya Ufaransa na mataifa ya bara Afrika yanaendelea jijini.